Leo nimekutana na watu wengi sana, lakini kati yao mmoja nimemwambia namuondoa katika ile orodha au listi au idadi au hesabu ya wagonjwa wangu kwa sababu kuu mbili. Unajua, mtu mwingine amejenga kisaikolojia kama kuna mambo fulani hivi, kwa sababu najua saikolojia yake, najua uelewa wake ukoje, na amekuwa ni kijana ambaye nahangaika naye muda mrefu sana. Leo nikamwambia kanunua kipimo ambacho wewe unakiona kinakufaa. Katoka mji mwingine kanifata Kahama. Aliposikia nipo Kahama kanifata, kaja na kipimo chake mkononi, akatafuta sehemu mantilie akapata, akamtengenezea chai. Tumekawia kwa sababu mantilie wana kazi zao za kupika vyakula mpaka amalize, akamtengenezea naye chai. Tukapima tukapata mstari mmoja. Kipimo chake kina plastiki, ni hivi vipimo vyetu vya 6,000. Nikamwambia sasa itoshe, kuwa tumemaliza jambo hili, na kila anaposikia nipo ananifata, tunapima. Hii pesa unaipoteza kwa sababu gani na kwa nini? Kakosa kunieleza sababu. Basi sintokupima tena kwa sababu kila unachodhani kina tunapata mstari mmoja. Na kwa nature ya damu yake, maana nimemfundisha mpaka damu yake ilivyo na majibu inavyotoa. Ona neno positive linavyoharibu saikolojia ya watu. Lakini bado nikamwambia nauli kutoka ulipokuwa mpaka Kahama, mafuta yamepanda, gharama ya nauli itapanda tu, labda usonyie mnaweza mkapanda mkaonyesha vitambulisho vyenu mkapanda bure, lakini watu wanalipa mafuta, mafuta yamepanda, kwa hiyo gharama ya nauli lazima ipande. Kwa hiyo kuja Kahama unalipa, kwenda ulipotoka unalipa, umeshinda Kahama lazima ule, maana uso mwezi mtukufu, na sijuagi imani yake ni imani gani, lakini kipindi hichi Waislamu hawafungi, Wakristo hawafungi kama tarehe ya leo, maana kuna Waislamu wanafunga Jumatatu na kuna Waislamu wanafunga Alhamisi. Sasa leo sidhani kama ni Alhamisi au ni Jumatatu. Kwa hiyo leo kuna kula mchana, maana yake inakulazimu ule, inakulazimu umpe mantilia hata 2,000 au 3,000 akupe jiko ili uweze kufanya shughuli yako. Sasa maana ya kuondoa mstari mmoja ni kuirekebisha saikolojia yako ili uendelee na maisha mengine. Sasa tunakuwa tunapata negative, unazungukazunguka kupata kipimo kingine, unakuja kwa TR Msigwa, unatupotezea wakati, lakini sikusaidii na haribu maisha yako. Mimi sitaki mtu awe mtumwa kwangu na sitaki mtu awe mtumwa wa karanga. Sasa wewe kama utaona au kuna mtu wa namna hiyo, ndio maana nimesema kuna watu mpaka nawashangaa. Unajua kuna watu nampa chanjo, si jambo rahisi, si jambo rahisi. Mimi na marafiki wengi na wana hela nyingi, lakini sijawapa. Itokee nimeguswa, moyo wangu umeguswa sana na mtu, ndo nampa ili awe salama zaidi. Kwa hiyo ni vizuri sana tukishapata negative na tujenge saikolojia kama tumemaliza tatizo, tukae miezi 3, kama tatizo hakuna, tuendelee na maisha mengine. Kuna watoto yatima, kuna watu hawajiwezi.